Disabilities in this country. We are not happy at all. For real, we are not happy.
Now, ANC party leader Musalia Mudavadi, the self-proclaimed Mulembe Youth Movement leader, and also Kakamega Senator Cleophas Malala, among other leaders, have addressed a public rally in Mbale Town, Vihiga County, after police cordoned off the initial venue and pulled down the tents. Mudavadi says he will not step down on his presidential race ahead of 2022. Mudavadi has also accused police of trying to stop the youth meeting and promised to a grand rally for the youth soon. Mulembe Youth Movement brings together youth from 5 western counties.
Na mimi leo nilikuwa nimekuja hapa Vihiga County kufanya mkutano mkubwa, mkutano wa kuweka vijana wetu wote pamoja. Mnajua vijana wetu hawana ajira, vijana wetu hawana pesa ya stock. Nilikuwa nimeleta hapa maafisa wa Youth Enterprise Fund waonyeshe vijana vile ya kuapply mikopo, ndio vijana wapate mikopo. Nilikuwa nimeleta hapa maafisa kutoka AGPO waambie vijana vile ya kupata tenders katika county government na katika government ya Kenya. Lakini mimi nakasirishwa ya kwamba nimekuja hapa, polisi ananiambia kwamba hatuwezi kuwa na mkutano wa vijana to empower the youth. Lakini mimi najua sio polisi, ni polisi wametumiwa vibaya kukuja kusimamisha mkutano wetu. Tuko na watu ambao hawataki Waluhya wakuje pamoja, na ile hasira wako nayo na mimi ni ya kwamba, niwaambie hasira kwa nini wako nayo na mimi? Ni kwa sababu wako na hasira mara mbili. Mnakumbuka juzi wakati Vihiga County ilikuwa inapoteza pesa, mimi nilikaa ngumu nikasema kwamba Vihiga mpaka ipate pesa.
2022 mimi nalenga rais wa Jamhuri ya Kenya. Tumeelewana? Muhuri. Hawa wengine wakisema hiyo ni porojo yao. Mimi nimemwambia lengo langu. Mimi nataka niwaambie, nimekuwa nikizungumza kuhusu uchumi kwa sababu mimi najua uchumi ndio unatufinya. Nimesema mambo ya madeni katika Kenya itatuumiza, wakafikiri ni mchezo. Sasa tumepatikana kwa madeni mazito mazito. Nimezungumza kwa mambo ya ufisadi, nikasema hata juzi kwamba wapelelezi wale wanafata dawa za KEMSA wafanye uchunguzi wa kutosha, kwa sababu hatutaki kesi iende kotini na ipotee kwa sababu ya ukosefu wa ushahidi wa kutosha. Mumeona hata DPP amerudisha file kwa EACC, anasema he wants proper evidence. Tunaelewana mambo kama hayo? Sisi hapa katika Kenya, mimi najua Wakenya wanafinywa sana na mambo ya ushuru. Wafanyabiashara wengi wamefinywa, biashara haiendi vizuri. Ni lazima tuangalie ushuru upya. Vijana hawana kazi. Na mimi nataka niwakumbushe, haya madeni ni mazito. Hata nimekuwa nikiambia wenzangu kwamba vijana wameumia. Hata ukitaka kutuma M-Pesa kidogo kwa kijana, anakuambia ngoja nikupatie namba ingine, kwa sababu watu wamemeza hiyo.
Well, away from politics, let's take a